Kazi wangu ameamuka kwenda kwa zizi la ng'ombe, akapata mtu amekwama pale, kuniamusha kwenda kumpata, nikapata mtu mwenye hajulikani, ilikuwa amesimama mahali pale, haongei, hata ametoa nguo. Kujaribu kuongea na yeye haongei, nimejaribu kuhoji yeye haongei. Ndiposa nikaamua kuita watu wa area, wakakuja kushuhudia jambo ambalo linafanyika mahali hapa. Jaribu kuibiwa hapa mara mbili. Walivunja kwanza nyumba, wakaiba vitu mingi sana, baiskeli tatu na vitu zingine ndani, hata spray pambu ya ng'ombe hizo zenyewe pia iliweza kuenda. Nikawacha hivyo. Huyo mtu kutoka hapa nimengojea tu serikali wakuje washuhudie waone, alafu wachukue mtu wao waende naye. Onyo tu mimi naonya wale wenye wanaonea vitu yangu wivu. Ikiwa wewe unakuanga unaona unazionea pengine hizo ng'ombe wivu nini, nafikiria utaona mwenyewe tu naona kama we pia sijui.
Tumeshangazwa na hili jambo ambalo limetokezea hapa, kwa maana hapa wizi imeendelea, sio kuku, sio ng'ombe, lakini imetupatia funzo. Ningeomba vijana, ni heri wangetafuta hata kama ni kazi ya jua kali kuliko aibu yenye tumepata hapa asubuhi.
Nashukuru sana kwa tabia ambayo imefanyika hii, ili iwe funzo kwa vijana wale wadogo ambao wana nguvu ya kufanya jua kali, wameogopa kwenda kufanya jua kali, kuamka usiku wakati wa manane, wakati mvua inanyesha, kuja kufungulia mifugo za wengine ndio wapate mapochopocho. Kale uje mchukue atambue wenzake. Na isikue atu watu vijana wadogo wadogo wanatumika kwa wengine kuwatajirisha, na inhali wako na nguvu za kufanya kazi. Mimi ni mtu wa mjengo, ningemwajiri, lakini sasa kwa vile yeye ni mwizi, wasimue serikali kuja mchukue atambue wengine.